Wakristo wa Nambale nyumbani na nje. Bwana Yesu asifiwe. Tulisikia tarehe 18 matangazo ya kwamba kaunti 13 za upande huu wa magharibi zimefungwa, na pamoja na kufungwa mahali pa kuombea, pa kuabudu, hapo pia palitangazwa pafungwe. Sisi Wanambale kama Wakristo ambao wanajifunza neno la Mungu likisema ya kwamba tutii viongozi wote, tulitii hilo agizo na kuagiza ya kwamba mahali pa kuabudu tusiwe na ibada ya Jumapili, tusiwe na mkusanyiko mkubwa mkubwa, na tukasema ya kwamba kanisa halitafungwa kabisa, litafunguliwa na mtu mmoja akijiona kwenda kuongea na Mungu wake katika nyumba la Mungu ataenda. Lakini ibada za Jumapili hizo tuliahirisha vile amri ilitoka. Na wakati huu tuko na mambo mengi yanayoendelea. Tunajua ya kwamba watu wamefinywa nyumbani na haya mambo ya ugonjwa wa korona. Kushauriana na kuombea pamoja ni jambo la maana kabisa. Kwa hivyo tunaomba Wakristo wetu wasiwache wenzao wakakaa na wasiwasi na kuhangaika bila kuwajulia hali kwa simu, kwa maombi na hata kwa maongezi mengineyo. Tunaomba pia ya kwamba wenzetu walio nje, walio diaspora, nao pia waendelee kujua hali ya Wakristo wengine walio hapa kwa uaskofu huu ili waweze kusaidiana. Na pia tunajua wakati huu ndio wakati wetu wa kumshukuru Mungu kwa ajili ya Yesu wa baraka. Vile tulikuwa tumepanga mwaka huu ya kwamba tutatembelea makanisa yote, huo mpango unaendelea, lakini sasa hatukutani na watu wengi. Tunatembea kuingia kwa makanisa ili tuwe tunaomba tu hapo na kuondoka. Na tunaamini ya kwamba maombi yetu inaleta baraka kwa kila kanisa ambalo tunaenda, na hizo baraka zitawafikia Wakristo wote wa nyumbani na wa nje. Na tena tuomba ya kwamba hizo baraka zitakuwa baraka za afya njema, nguvu za mwili na roho, amani ya rohoni na furaha ambayo inatoka kwa neno la Mungu. Naomba pia Mungu naye atusaidie tumshukuru kwa moyo na hali na mali. Kwa hivyo Wakristo wote tushikilie hayo ambayo tuko nayo na yalete utukufu wa Mungu. Mwisho tunataka kusema ya kwamba korona inakuja. Hatujui ilitoka wapi, hatujui inaenda wapi, lakini tunajua Mungu anajua. Na vile Mungu anajua, wote tuweke tumaini letu kwa Mungu, na Mungu mwenyewe atatuwezesha, sio kushinda tu korona, lakini kushinda mambo yote ya ulimwengu huu na kuweza kurithi ufalme wa Mungu pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo. Twaomba kila mmoja aweke matumaini yake kwa Mungu na ajikinge kwa njia yoyote, akiweka barakoa kama vile inavyotakiwa, kunawa mikono na kuweka maji na vitu ya usafi kwa kila boma, ili wote tujikinge kwa mambo ya korona na kuweza ikiwezekana kutoingia kwa makundi makubwa makubwa. Kila mtu ajali afya yake na ajali afya ya mwenzake na ajali hasa sana afya kwa wale ambao walio na miili dhaifu inayoweza kuambukizwa na korona kwa haraka. Tumeomba wafanyakazi wa Mungu katika uaskofu huu wajitolee kuwa wanawaletea ujumbe wa amani ya Mungu kila Jumapili kwa njia ya mitandao. Kwa hivyo tafadhali enda kwa mtandao wowote ambao unaoleta Wakristo wa diocese hii pamoja na usikize ujumbe ambao Mungu anatumia watumishi wake kuleta. Na pia ukisikiza huo ujumbe, hakikisha ya kwamba umeonyesha ya kwamba umeusikiza, ndio tujue ni watu wangapi wanaenda kwa mitandao na kusikiza ujumbe huo. Mbarikiwe, Mungu awalinde, Mungu awaongoze, Mungu awape neema na upendo wa Bwana uzidi kukaa ndani yenu na kutuunganisha wote kama watoto wa nyumba moja. Bwana Yesu asifiwe.
There is a fountain filled with blood drawn from Emmanuel's veins, and sinners plunged beneath that flood lose all their guilty stains, lose all their guilty stains, lose all their guilty stains, and sinners plunged beneath that flood lose all their guilty stain. Ooh. The dying thief rejoiced to see that fountain in his day. And there may I, though vile as he, wash all my sins away. Away, away, wash all Sins away. Redeeming love has been my theme and shall be till I die.